Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Juni 11 mwaka 2023. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Kituo Kikuu Chanzo cha Kusambazia Utukufu Wote. Ni somo lililojengeka katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 8 na ile aya ya 12. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa jicho la unabii, Kristo alifuatilia matukio ambayo yangetokea katika pambano lake kuu la mwisho. Alijua kwamba wakati ambapo angesema imekwisha, mbingu zote zingeshinda. Sikio lake lilikamata muziki wa mbali na kelele za ushindi katika nyua za mbinguni. Alijua kwamba kengele ya ufalme wa Shetani wakati ingepigwa. Kristo alifurahi kwamba angeweza kufanya zaidi kwa wafuasi wake kuliko vile ambavyo wangeweza kuomba au kufikiria. Alisema kwa uhakika, akijua kwamba amri ya Mungu ilikuwa imetolewa kabla ya ulimwengu kuumbwa. Alijua kwamba ukweli wenye silaha ya uweza wa Roho Mtakatifu ungeshinda katika pambano na uovu, na kwamba bendera iliyotiwa doa na damu ingepepea kwa ushindi juu ya wafuasi wake. Hayo nimewaambieni, alisema, mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kristo hakushindwa wala hakuvunjika moyo, na wafuasi wake wanapaswa kudhihirisha imani yenye asili ile ile ya kudumu. Wanapaswa kuishi kama alivyoishi na kufanya kazi kama alivyofanya kazi, kwa sababu wanamtegemea kama mtendakazi mkuu. Ujasiri, nguvu na uvumilivu lazima wawe nao. Ingawa ugumu dhahiri wa kutokuwezekana dhahiri huzuia njia yao, kwa neema yake wanapaswa kusonga mbele. Badala ya kusikitikia shida, wanaitwa kuyashinda. Ni kusudi lake kwamba mvuto wa juu kabisa katika ulimwengu unaotoka katika chanzo cha uwezo wote utakuwa wao. Wanapaswa kuwa na uwezo wa kupinga uovu, uwezo ambao si dunia wala kifo wala kuzimu unaweza kuushinda, uwezo ambao utawawezesha kushinda kama Kristo alivyoshinda. Kristo anapanga kwamba utaratibu wa mbinguni, mpango wa serikali ya mbinguni, upatanifu wa kiungu wa mbinguni vitawakilishwa katika kanisa lake duniani. Hivyo katika watu wake anatukuzwa. Kupitia kwao jua la haki litauangaza ulimwengu kwa mng'aro dhahiri. Kanisa lililojaliwa na haki ya Kristo ni ghala yake, ambamo ndani yake utajiri wa rehema yake, neema yake na upendo wake unapaswa kuonekana katika onesho kamilifu na la mwisho. Kristo anawaangalia watu wake katika usafi na ukamilifu wao kama thawabu ya unyenyekevu wake na nyongeza ya utukufu wake Kristo, kituo kikuu cha kusambazia utukufu wote. Na katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ninamwonaje Yesu akidhihirisha utukufu wake maishani mwangu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.